Ya tuzo ambazo zimetolewa, lakini kipengele kikubwa tulichokuwa kinasubiriwa ni MVP.
Naam.
Wewe ni moja ya watu ambao walikuwa wanasimama sana na Faisal Salum. Tumeshuhudia katoka kapa kabisa kwenye NBC, ameondoka na tuzo ya CRDB Federation Cup. Mzee wa Jambia, reaction yako ni kweli Faisal hakustahili kutoka na tuzo yoyote kwenye NBC?
No, he's still an MVP, si ndio? Amekosa MVP kwenye ligi, amepata MVP kwenye NBC Premier League. So umeelewa? Kwa hiyo bado msimu bora wa Faisal umepata tuzo. Sawa. Msimu bora wa Fei Toto, msimu bora kuwahi kuwa nao kwenye maisha yake umepewa tuzo. Ameondoka na tuzo ya MVP wa NBC Premier League. So umeelewa? Kwa hiyo amechukua tuzo hiyo, lakini bado NBC MVP wa NBC Premier League kwa maana Stephane Aziz Ki amestahili. So umeelewa? Mimi kama mtu ambaye nilikuwa natamani Faisal pia atwae tuzo ya MVP wa NBC, nasema hakupata, lakini still ambaye amepata kwa maana ya Stephane Aziz Ki amestahili, sio? Yani sio kwamba eti kwa sababu Faisal amekosa basi Stephane Aziz Ki hakustahili. Stephane Aziz Ki ameshinda, si ndio? Hata Faisal angeshinda pia angekuwa ni mtu ambaye amestahili, si umeelewa? Kwa hiyo wote wawili kati ya Stephane Aziz Ki ama Faisal, yoyote kati ya hao wawili ambaye angechukua tuzo ingekuwa ni tuzo ambayo ameistahili.
Mzee wa Jambia, moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni kukosekana kwa Daktari Khalid Aucho kwenye kikosi cha msimu.
Yeah.
Alianza kukosekana kwenye nominees wa kiungo bora, leo hii kwenye kikosi cha msimu hayupo. Daktari, ni kweli hadeserve kuwepo kwenye kikosi cha ligi kuu kwa mtazamo wako?
Ya, kwa mujibu wa kamati, kwa mujibu wa categories, kwa sababu najua mwenye tuzo ndo mwenye vigezo, so umeelewa? Na issue ambayo itakuwa imemuondoa kwa kiasi kikubwa Khalid Aucho itakuwa ni issue ya discipline, so umeelewa? Mchezaji bora kama huna discipline hauwezi kuwa ni mchezaji bora. Kwa hiyo issue ya discipline imemuungua Khalid Aucho, lakini Khalid amekosa nafasi kwenye midfield. Lakini unaweza kusema kwamba Mudathir Yahya hakustahili? Unaweza kusema hivyo? Muda amestahili. Sio umeelewa? Muda amestahili, amefunga goli 9 msimu huu.
Juu yake yuko pesa.
Si ndio? Goli 9, ameipa Young Africans alama 15 peke yake. Yaani kwenye alama 80 ambazo Yanga wamezipata, Mudathiri amechangia alama 15 yeye peke yake. Sio umeelewa? Kwa hiyo tuseme tu kwa nini Khalid hayupo, aliyepata kwa maana ya Mudathiri pia amestahili.
Kiujumla tuzo zenyewe namna ambavyo zimetolewa msimu huu, kwako wewe umewapa kongole wame
Tuzo zimeboa. Tuzo zimeboa.
Mzee wa Jambia
Tuzo, yes, tuzo zimeboa.
Kilichoboa ni kipi pengine?
Tuzo zimeboa, tuzo zimekuwa za hovyo, tuzo zimekuwa shagala bagala kwa sababu yes, na mimi sitaki kuwalaumu waandaaji. Mimi nataka niwalaumu hasa wachezaji, si ndio? Na vilabu, kwa sababu doesn't make any sense, si ndio? Tuzo kwa kawaida, tuzo za TFF kikanuni zinatoka siku 3 baada ya fainali ya CRDB Federation Cup, si ndio? Lakini zimesogezwa mbele. Kwa nini zimesogezwa mbele? Waandaaji wanasema wanataka kuboresha tuzo, si ndio? Wanataka mapungufu ambayo yalitokea msimu uliopita, kwa maana ambao wanapaswa kupata tuzo kukosekana kwenye tuzo, lakini still wamekosekana, si umeelewa? Ukiangalia tuzo za leo kwa kiasi kikubwa sana wachezaji wa Azam hawapo, si umeelewa? Hongera kwa Young Africans, nimeona wachezaji wao wengi wamekuwepo kwenye tuzo. Nimeona Ibra Bacca, Stephane Aziz Ki ambaye ni MVP, Kwasi ya Watola.
Lakini si kutokana na sehemu ambazo wameshiriki, pengine labda kutokana na sehemu ambazo wamekuwa nominees, ndio maana imewafanya na wao kusogea katika viwanja hivi ili kuweza kujua kama ni washindi siku ya leo ama vipi.
Ne? No, no, no.
Tofauti na vilabu vingine kama Simba, ndio maana tujaona wachezaji wengi.
No, no, Simba sijawagusa, nimewagusa hasa Azam. Umeelewa? Yaani tuzo ukiangalia leo ni Young Africans au Azam. Si ndio? Azam walikuwa Morocco, kulikuwa na taarifa kwamba wamerejea nchini, si ndio?
Wamevuka maji.
Na taarifa kwamba wanaelekea Rwanda. No, before Zanzibar wanaenda Rwanda. Wanaenda Rwanda, wana mechi Jumamosi. Sawa? Dhidi ya Rayon Sports wamealikwa kule. Sasa unawaza wanakwenda kwenye mechi hiyo nani Rwanda, wanaacha hizi tuzo. Faisal leo alipaswa kuwa hapa. So umeelewa? Kwa mimi kusema kweli niko very disappointed, na nakumbuka msimu uliopita TFF walisema kwamba wataweka kanuni. Sawa, wataweka kanuni kwamba kama kuna wachezaji, kama kuna timu wachezaji wake hawaja kuwepo kwenye tuzo, lazima kuwepo na punishment. So umeelewa? So TFF nimeona hiyo kanuni bado hawajaiweka. Na wenyewe lazima tuwape lawama. Hii kanuni wanapaswa kuiweka kwa sababu tuzo zinakosa mvuto.
Zinaboa.
Zinaboa. Wewe umeona leo pale kimetangazwa kikosi cha msimu cha NBC.
Zinaudhi. Wachezaji wanne tu ambao wapo.
Wachezaji wamechanganyikana na mameneja wa viwanja. Yaani unaona kwenye ule mstari wa wachezaji bora kuna mameneja wa viwanja, yani haileti mvuto. Kikosi bora cha wanawake, kikosi bora cha wanaume, watu hawapo. Hizi tuzo ziliahirishwa. Sio kwamba hii ni issue emergency. Kila mtu anafahamu. Sio umeelewa? Yaani kila mtu anafahamu kwamba leo kuna tuzo. Sasa kuna sababu gani ya watu kutotokea? Sio umeelewa? Ni ile watu kudharau, watu kutotoa umuhimu kwa vitu vyetu sisi wenyewe. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wa jamii.
Nashukuru.